Sana kama ambavyo tunaendelea na mikutano hii kuzungumza na makocha kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kesho pana mchezo kati ya Simba ambao wanacheza dhidi ya Jamhuri ya hapa Zanzibar. Tupo na mwalimu wa timu ya Jamhuri, atatueleza namna ambavyo wamejitayarishaje kuelekea katika mchezo siku ya kesho. Karibu sana mwalimu, kesho mnacheza dhidi ya Simba, mchezo huu unauchukuliaje kwa upande wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua nyingine ambayo tumefikia kuingia robo finali. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Ilikuwa sio rahisi sana hivyo, lakini tumejiandaa na mchezo wetu na Simba kesho tukijaliwa, na wachezaji wetu wote wako vizuri na tume training vizuri dhidi ya kucheza mchezo huo na Simba.
Kuna swali? Na karibu sana.
Mwalimu, umeshukuru kusonga mbele ama kuingia hatua ya robo finali. Tuambie sasa, tayari uko robo finali, mpinzani wako ni Simba Sports. Kitaalamu, kiufundi umeandaaje kikosi chako?
Kwa kweli Simba ni timu kubwa, ni tunawaheshimu na Simba kwa kweli wako vizuri kila sehemu, na wachezaji wetu sisi pia tumewaandaa, tumewa training jinsi ya vipi tunaweza kucheza na Simba, na kwa kweli wako tayari, wamepokea maagizo yetu sisi kama walimu, na kwa kiasi fulani wamefiti yale ambayo tumewaelekeza, na tuna imani kesho mchezo utakuwa mzuri sana.
Swali lingine? Karibu.
Coach, tazama kundi lako lililotoka ni miongoni mwa makundi ambayo yamekuwa yana mechi za timu zenye uzoefu, na kwa mujibu wa ratiba mlikuwa mnalazimika kucheza mechi moja kila baada ya mechi moja. Angalau hii robo finali imepata siku mbili. Kuna chochote ambacho kimebadilika ukizingatia mechi yenu ya pili ililazimika kufanya mabadiliko ya kikosi hususan eneo la golikipa?
Ni kweli tumefanya mabadiliko katika kikosi cha gemu yetu ya mwisho na goalkeeper ndio tumefanya mabadiliko kwa sababu alitokea kwenye gemu yetu ya kwanza na gemu ya KVZ alianza kwenye gemu ya Yanga Africa alitokea kipindi cha pili baada ya kipa tuliokutumia kufanya makosa. Kwa kweli tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu ambao walifanya vizuri kwa game ya pili, na kwa wote kabisa tumewapa maelekezo ya kutosha, na tuna imani kubwa kwenye game hii itakuwa ni game yenye ushindani na tutacheza kwa nidhamu kubwa sana.
Asante na kushukuru sana mwalimu, na nikutakie pia mchezo mwema.
Asante.
Punde tutakuja tuwasikie pia Simba nao pia tutazungumza hapa kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Lakini vile vile tuko na captain hapa wa timu ya Jamhuri, naye tumsikilize kwanza anasemaje kwa niaba ya wachezaji wenzako wa Jamhuri. Mmejitayarishaje kesho mnawavaa Simba? Karibu sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo. Pia tunamshukuru kwa kusonga nafasi, tumeshukuru kwa kusonga mbele ya hatua ya robo fainali. Mwalimu ametukumbusha majukumu mengi, ametutrain sana ili tuweze kuwakabili Simba katika mchezo wetu wa kesho.
Kuna swali? Karibu.
Kama wachezaji, pengine saikolojia lakini pia maandalizi yenu binafsi, ukizingatia na namna ambavyo mmeshavuka kutoka kwenye hatua ya makundi sasa mko robo finali na kwenda kukutana na miongoni mwa timu ngumu kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, mnazungumza nini? Saikolojia yenu iko katika mazingira ya namna gani?
Kwanza Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazoefu na wachezaji wa kigeni, ila na sisi tumejiandaa vizuri. Dakika 90 ndio zitakazoamua mchezo wetu.
Asante.
Shukrani.
Nakushukuru sana, tunatakia mchezo mwema.
Shukrani.